Mabibo. Kwenye hii sehemu tuna maeneo ya vyuo. Hapa kuna chuo hiki cha Islamic School, kuna hosteli za Mabibo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo wanafunzi wengi wanakaa hapo. Lakini mbali ya hivyo kuna makazi ya watu wengi na kuna ghorofa nyingi hapa karibu. Na kwa mazingira ukiangalia unaona kabisa kwamba ni eneo ambalo halijapangwa. Kwa maana nyingine hakuna mipango miji hapa. Hata barabara zenyewe za kupita maeneo haya ni vichochoro. Na matokeo yake ni kwamba miundombinu ile ambayo ni ya msingi kama miundombinu ya maji machafu, miundombinu ya maji ya vyoo imekuwa haiko vizuri. Maeneo kwa kweli yanatisha. Sehemu kubwa ya wakazi wa maeneo haya wanatiririsha maji kutoka kwenye vyoo vyao moja kwa moja kwenye mitaro. Na ukiangalia idadi ya watu maeneo haya, ukichukua hiki chuo, ukichukua Mabibo Hostel, ukichukua na sehemu zingine, ni idadi kubwa sana ya watu. Sasa hawa watu mambo yote yanayohusiana na vyoo yanaratibiwa vipi? Hakuna utaratibu wowote. Hakuna utaratibu kwa maana ya kwamba hakuna miundombinu unayoweza kusema kwamba inaongoza maji na hayo maji yakitoka hapa yanaenda hapa. Na ndiyo hili tatizo kubwa lililopelekea malalamiko makubwa sana maeneo ya EPZ, kwa wakazi wa EPZ, kwa sababu vinyesi vyote vya huku vinakwenda maeneo yale kule. Kwa sisi kama baraza tutafanya kazi kwa ukaribu na watu wa Wizara ya Ardhi, hasa idara ile ya mipango miji na taasisi zingine za serikali, TAMISEMI, kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo haya maeneo yaweze kuratibiwa, kwa sababu kimsingi haya maeneo ni hatarishi, hatarishi kwa afya, sio afya za hapa tu, lakini hata afya za wakazi ambao wako maeneo ya bondeni kule ambako maji yanakwenda. Ni hatarishi vile vile kwa viumbe. Hata ukiangalia hapa maeneo haya sehemu zote, hata viumbe tu wenyewe hawapo. Ukiangalia hapo hata chura tu hawezi kukaa kwa sababu ya hali yenyewe ilivyokuwa mbaya. Kwa hiyo tumechukua hii kama ni changamoto na tunaendelea kuifanyia kazi. Tutashauri vyombo husika ili tatizo tuweze kulitatua haraka sana kabla halijaendelea kuhatarisha afya za wakazi wa maeneo haya, lakini pamoja na wanafunzi ambao wanakaa kwenye maeneo haya. Serikali inaingia gharama kubwa kwa upande wa afya kutibu watu, lakini ukiangalia kinachosababisha hayo magonjwa sehemu kubwa ni kwa sababu mazingira yetu yamekuwa ni machafu.